Wewe nani mwenzangu?
Mimi
Nifa.
ndio.
Nifuata nini? Mimi na wewe tulishamalizana. Eh? Sasa kwa nini wewe unafanya amani izidi kutoweka? Mbona kaka yako alizungumza na watu wote wakimsikia? Ni kweli gari bovu haiwezi kuvuta mbovu mwenzake. Nifa, naomba uende.
Useme hivyo.
Nisikilize nikwambie. Kaka yako tayari ameshaweka matabaka baina yangu na yako. Na nafikiri yupo mtu sahihi ambaye amekuchagulia wewe uwe naye. Sasa kwa nini unaning'ang'ania Nifa? Eh? Tafadhali Nifa, naomba uniachie maisha yangu. Nifa, hali yangu na yako haifanani. Sasa kwa nini unanilazimisha Nifa? Kitu gani unachotaka kutoka kwangu? Eh?
Ongea, unaniumiza mwenzio.
Hapana Nifa, sikuumizi. Usinifanye nikafanya kitu ambacho jamii ikanishangaa. Tafadhali naomba uende.
Naomba niombe samahani kwa niaba ya kakaangu.
Nenda Nifa! Nifa, naomba uende. Nifa, naomba nenda Nifa, Nifa. Nifa, ondoka. Nifa.
Sikiliza, mimi kaka yako siwezi kukutumbukiza shimoni hata siku moja, na huyo mchumba atakaye kuoa utakuwa upo katika mikono salama kabisa. Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo, sawa?
Mimi sitaki kuolewa.
Unajua mdogo wangu, wewe una kichwa kigumu sana, sijui hata kwa nini. Kila nikijaribu kukunyoosha upite katika njia iliyo sahihi, wewe hutaki. Tumekupeleka shule, umeturudia na division 4 hapa ambayo haiwezi kukusaidia. Tukasema okay, ngoja tupambane kwa namna nyingine, nenda basi karisiti ili upate matokeo mazuri uweze kwenda mbele. Kurisiti umekataa. Sijachoka kaka yako. Nikasema okay, nitapambana tena. Basi nenda hotel management ukasomee, labda naweza ikakusaidia kwenye maisha yako. Ukapata mwanga kidogo. Umeenda wiki mbili tu, umerudisha sura yako nyumbani. Unataka mimi nifanye nini?
Hebu niambie, unataka mimi nifanye nini? Naongea na wewe. Unataka nifanye kitu gani ili ujue kama mimi nakupenda? Nataka ni wewe ukae katika maisha mazuri. Hebu niambie, hebu zungumza nikusikie.
Mimi siko tayari kuchaguliwa mchumba.
Unamsikia wifi yako anachokisema? Unakisikia?
Nasikia.
Sikiliza wewe, kichwa kigumu. Mimi sitaki kugombana na wewe. Nachotaka, nataka twende sawa ili ukae katika mstari, maisha yako yawe mazuri. Hizo biashara za kuniambia kila siku na kuja nasikia taarifa zako, sifikiri sisikii. Unaaga mara unakwenda sijui kwa nani, kwa rafiki yako gani, mara unaaga hapa sijui unaenda kwa nani, mara urudi. Mimi huo upumbavu siutaki. Huo upumbavu siutaki. Na ndo maana nataka uolewe. Sijui umenielewa? Sasa basi, kama unaona huyu mchumba ninayetaka kuoe hayuko sawa, naomba uniletee huyo mtu ambaye unahisi ni sahihi, wewe unampenda, aje ajitambulishe hapa na ikiwezekana akuoe. Mambo ya kurukaruka kuniletea mimba zisizokuwa na baba sitaki katika nyumba yangu.
Basi usimsimange.
Wewe tena, wewe ndo mmoja wapo unaochangia upuuzi unaoendelea humu ndani, kwa sababu mambo anayoyafanya yule wewe unayajua. Basi usimsimange. Kama wewe ulikuwa upendi, kwa nini usizungumze naye? Sitaki upumbavu. Kaeni chini na wifi yako, elezaneni vizuri. Umenielewa? Na wewe nadhani umenielewa nilichokizungumza.
Sawa kaka, nimekuelewa. Kuwatambulisha.
Hivi wewe una matatizo gani? Kichwa chako kina nini?
Hivi hamuoni kama mpo katika hatari ya kutumbukia shimoni? Na tangu lini kipofu akamuongoza kipofu mwenzie?
Kaka, lakini si wenyewe tushaliziana.
Hivi wifi, umetafakari kwa kina kabisa kuhusu hili swala?
Ndiyo wewe.
Tena anajibu yani bila wasiwasi. Wewe mbona mjinga wewe? Yaani hivi huyu atakupa pesa kweli huyu? Huyu ataweza kwenda kutafuta pesa aweze kukutunza mdogo wangu? Mimi ninachokiona hapa naona walemavu wawili, naona vipofu wawili. Kuna kipofu namba 1 na kipofu namba 2. Wakipita kulandalanda mitaani kuomba 200, 300 ili waweze kupata riziki zao. Lakini hakuna cha maana kinachoendelea hapa.
Kaka, useme hivyo.
Nisiseme hivyo nini? Wewe akili yako ya kijinga, huna akili. Kila siku nataka na kuweka sawa lakini huna akili. Alafu leo unaniletea kipofu. Yaani umekosa kabisa wanaume. Wewe kipofu. Leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika nyumba hii. Narudia tena. Leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika nyumba hii. Familia yetu sisi haina watu wa namna hii. Huyu mwendawazimu sijui anatuleteaje watu wa namna hii. Sisi hatuna vipofu sisi. Hatuna vipofu sisi, hatuna walemavu. Wewe analetea mlemavu. Filo tangu uzaliwe hujawahi kupigwa. Sitaki upumbavu mimi. Yaani wewe umezunguka umekosa wanaume kabisa unaenda kuniletea kipofu. Hivi kichwa chake kina nini? Kinafunza kina nini?
Lakini na wewe ndio uliyemwambia kwamba alete mchumba hapa.
Tena wewe inawezekana wewe ndo unajua hii issue. Inawezekana yule kipofu wewe unamjua siku nyingi ila umemficha hutaki kusema. Ndo tabia zenu wanawake nyinyi.
Na nilijuta kwa nini nilimpeleka Nawavi nyumbani.
Na jinsi alivyokuwa mpole, natamani kumuona alivyonyong'onyea.
Lilinikaa donge katika kifua changu na sikujua donge hilo litatokaje.
Na ana mpango gani?
Mpango nilionao kwa sasa, naomba nikae kwako kwa muda.
Na wifi yako analichukuliaje swala hili?
Wifi yangu ndo haeleweki kabisa. Yaani kama bendera ifuata upepo, huku yupo huku yupo, haeleweki.
Basi sawa. Jisikilizie, ukitaka kusepa utaniambia, hapa kama kwako.
Nashukuru.
Haya.
Hivi unajua mdogo wako hajalala humu ndani
Yaani kumsema kote kule na bado anaendelea kufanya upuuzi wake.
na mpaka sasa hivi bado hajarudi.
Unajua mimi huyu sijamshindwa, nitamnyoosha. Huyu ni mtoto mdogo sana, anazaliwa namuona, anakuwa namuona, hawezi kusumbua kichwa changu mimi.
Mwache tu afanye anavyojua, maana kashashindikana.
Kwangu mimi yule mtoto mdogo hawezi kushindikana kwangu mimi, nitamnyoosha yule mke wangu.
Mdogo unamuona wewe, lakini kwa wengine wanamuona mtu mzima, kashajua baya na jema.
Alafu mtoto akili yake ikoje lakini eh? Basi unaweza ukute limeshaenda huko kuzurura kwenye mambo. Hebu ngoja kwanza nimcheki kwanza hewani hapo.
Namba unayopiga imezuiliwa kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Unasikia?
The number you Si nimekwambia?
Yaani hapa kilichofanyika, huyu mimi ameniweka blacklist ili nikimtafuta nisimpate, ili afanye mambo yake kwa uhuru. Sasa kazi anayo.
Habari yako bwana Nawazi?
Salama tu ndugu yangu, sijui wewe.
Ah, salama kabisa.
Ndio.
Ah, kwa bahati mbaya kwako nilikuwa natafuta hapa, ila nikakutana na mtoto akanielekeza mpaka hapa, ila kwa bahati nzuri nimekuta uko nje hapa.
Ndio.
Bwana Nawazi, mimi kwa jina naitwa Alphonse Kagame. Natokea katika kampuni ya Kiskunyuda. Kiskunyuda ni kampuni ambayo inawasaidia watu wenye ulemavu. Tunamaanisha wale katika viungo wale, watu kama nyinyi ambao msioona. Kwa hiyo inatoa vitendea kazi mbalimbali na fedha ili kuwasaidia, kuwapa fursa mbalimbali ili mjisogeze kimaisha. Kwa hiyo mimi nikaona si mbaya zaidi kukutafuta ndugu yangu na kukupa fursa kama hii.
Samahani ndugu yangu. Bila shaka ni Mr. Alphonse.
Ndio.
Mimi nilikuwa naomba nikuulize. Awali ya mazungumzo yako ulijitambulisha kuwa wewe ni mgeni wa mtaa wetu, na ndio maana kwamba ukafika kwa kuuliza.
Ndio.
Sasa wewe ulifahamu vipi na ulitambua vipi kwa kuna mlemavu wa macho ambaye anaishi mtaa huu na anahitaji msaada?
Ah, tushawahi kukutanaga siku moja, lakini nilikuulizia tu kwa mbali, jamani huyu jamaa anaitwa nani, kutokana na hali yako ile, nikapewa anwani zako, kila kitu cha kwake, nikaona haina shida bwana, nimtafute sasa. Ile nimeelekeza tu eneo ambalo unapatikanika.
Ni kweli samani, lakini ndugu yangu kama unaweza ukaona na kutilia mashaka, ila unajua sasa hivi bana dunia kiukweli imeharibika. Kwa hiyo mtu lazima uwe na hofu.
Ndio.
Ila yote kwa yote mimi niseme kwanza nashukuru kwa kutambua watu wenye uhitaji, wenye ulemavu wa macho, kwa maana ya kwamba unajua mlemavu wa macho, unajua macho ndo kila kitu.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa ukikosa lazima tu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme ni katika hilo niko tayari ndugu yangu, kwa hata kama tunaweza kwenda, maana hapa nilikuwa nimekaa tu sina shughuli yoyote, tunaweza tukaenda.
Basi kingine nikutoe hofu. Kiskunyuda wako special kwa kuwafariji watu kama nyinyi. Kwa hiyo usijali. Kiskunyuda itakusaidia.
Sina ubaya wowote na wewe, wala sina tatizo na wewe, ila nataka kujua Nawadhi mdogo wangu yuko wapi.
Sasa Abduli, swali hilo mdogo wako wewe unakuja kuniuliza mimi, kweli unafikiri nitakupa jibu gani?
Sikiliza Nawadhi, usiniletee utani.